Kwa majina mimi naitwa Mutai Alfred Kiprono, mimi ndio mbunge wa Kuresoi Kaskazini ama Kuresoi North. Siku ya leo kumekuwa na program ambayo inaitwa Empowerment ambayo inaendeshwa na Governor wa Nakuru. Leo ilikuwa upande ya Kuresoi North, sehemu ya Nyota Ward. Mahali ambapo hii kitendo ni kwamba kulikuwa na invitation ya viongozi wote wakuje waweze kuchangia kwa mambo na empowerment. Mimi kama kiongozi, mbunge wa area hii, nikaweza nikajipeleka mwenyewe sababu those are my constituents ambao wanakuja kufaidika na hiyo support. Nami pia nimekuwa na mchango ambayo nilikuwa napeleka. Lakini kwa mshangao kubwa sana vile nimekaribia kuingia gate ya hiyo shule ya Umoja Tulwet Senior School, niliweza kukutana na vijana wengi sana ambao walikuwa wamejihami, ambao walianza kutupiga mawe, kurusha mawe, na walikuwa na silaha yote. Mahali ambapo mimi sasa kama kiongozi nikajaribu kujikinga kwa njia yote ile, na hawa vijana walikuwa na shout kwamba hawanitaki niweze kuingia huko. Mimi nimejaribu kuangalia hawa vijana wote, si vijana wa Kuresoi North. Wengi ni wageni ambao wamesafirishwa kutoka mbali sana. All the way nimegundua baadaye wengine wanatoka upande ya Nakuru West. Wengine wanatoka sehemu zile upande ya Nakuru town. Mahali ambapo kumekuwa na furugu kubwa sana. Mimi nimeweza kupoteza hata ile mchango ambayo nilikuwa nayo na vitu zangu personal items yangu ambayo siwezi sema kwa kamera kwa sasa, lakini nimeweza kupoteza. Na mimi kama kiongozi nataka niseme mimi ni mtu mpenda amani, na nataka nihimize viongozi wenzangu kwamba tuweze kushindana kwa mawazo, tuweze kufanya siasa yenye iko na amani. Siasa ambayo ni ya kupigana ni siasa ya kitambo ama siasa ya zamani. Nataka nihimize viongozi wote. Najua kuna viongozi wenzangu ama my colleague MPs ambao walikuwa wamealikwa. Mimi kama kiongozi wa area nikasema ni vizuri nikuje niweze kukaribisha marafiki zangu wote. Na kwa mshangao hiyo ndio mambo ambayo imetendeka, na mimi sikuweza kushuhudia yale maneno ambayo imetembea kwa mitandao kwamba mimi kama kiongozi ati mimi ndio nimepiga mtu risasi. Hayo ni mageni kwangu. Nami pia hata naona kwa news kuna viongozi wenzangu wengine wananipigia simu saa hii wakinitusi kwa maneno ambayo sielewi. Nataka niweze kuhimiza marafiki zangu wote kwamba saa hii, wakati huu, mimi si mtu wa opposition. Na nataka niseme hivi, hata mimi pia niko na uhuru wa kutembea kila kona ya constituency yangu. Hiyo ndio uhuru ambayo ruhusa yangu ni raia ambao walinipigia kura. Hadi kwa sasa sijajua nini iliendelea, sababu wakinipiga ama wakinifukuza, hao wenyewe wamejirekodi kwa mavideo, na hao wenyewe wanasema serikali ama polisi wote ni wao. Nataka niweze kuuliza viongozi wa mapolisi kuanzia waziri. Waziri, are you aware of all this? Wewe una ujumbe yoyote kuhusu haya maneno ambayo yametendeka siku ya leo? Jana niliweza kuuliza kama kiongozi kama kila kitu imewekwa in place. Nikaongea mpaka OCPD wa area akaniambia atakuwa mpaka na security ya kutosha mpaka GSU atakuwa ndio aweze kuja kushika doria ya amani. Lakini kwa mshangao kubwa, wenye wamesimama kwa gate ni vijana ambao wamevaa nguo ama uniform ya governor. Wana shout ni hawa ndio wenye wameman gate na hawa ndio wametuzuia tusiingie huko. I wish governor mwenyewe angenipigia simu na niambie nisiweze kuhudhuria, singeenda. So nataka niseme kwamba hayo maneno yote, mimi kama kiongozi, mimi ni mpenda amani. Ile amani ambayo tumejenga, sisi tumekuwa na viongozi tofauti, tumekuwa na magavana kutoka wa kwanza mpaka saa hii tuko na watatu. Haijawahi tokea furugu yoyote. Nataka niseme kwamba Madam Governor, wewe ni mama, wewe ni mama, jiheshimu. Wewe ni mama, usikae holi, usiongee kana kwamba hizi maneno yote imetendeka bila wewe kujua. Wewe ndio umepanga mabasi yote ambayo nimeona hata kwa screen saa hii yote imekuwa hapo. Wewe ndio umepanga.